Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli, na tunaendelea na ushuhuda wa Abraham Yakub kutoka kule nchini Nigeria, ambako alipata mafunuo wa mbinguni na kuzimu na akaelezea ghadhabu ya Mungu, kumbi 23 za hukumu baada ya kufa. Tunaendelea katika sehemu hii ya 4, msimamo wa Mungu juu ya dhambi. Ngoja niwashirikishe tukio moja lililonitokea tena nikiwa nimerudi kutoka mbinguni. Nilikuwa nimealikwa kwenye mkutano wa Injili Lagos pamoja na wachungaji wengine wawili. Mmoja alikuwa na leso na mwingine alikuwa hana. Basi tukaamua tupite sehemu tununue leso. Tulipofika kwa mama mmoja muuza leso, nikanunua leso mbili nikampa yule mama naira 100. Kumbe bila kujua nilikuwa nimechukua leso tatu na wala si mbili. Mungu ni shahidi yangu. Wakati tunaziangalia angalia, niliweka moja mfukoni. Tulipofika mkutanoni nilisimama mimbarani ili nianze kuhubiri. Mara nikasikia sauti ya Bwana, Ibrahim, ukifa sasa hivi unaenda jehanamu moja kwa moja. Nikashtuka, nimefanya nini tena Bwana? Akaniambia, umenunua leso ngapi kwa yule mama? Nikasema nimenunua leso mbili na nimelipa naira 100. Akaniambia, ingiza mkono wako mfukoni. Nikaingiza, nikakuta kuna leso mpya. Nikamwambia, Bwana, wala sikujua kabisa. Mungu akaniambia, najua kuwa hukujua, ndio maana nimekukumbusha. Nenda uirudishe hiyo leso kwa mwenyewe, kwa sababu ukifa muda huu nitasahau kila kitu ambacho ulichanifanyia. Nikajibu kwa haraka, nitaenda kurudisha Bwana. Akaniambia, sio kurudisha tu peke yake, pamoja na kuambia wote walio kwenye mkutano huu kwamba wewe ni mwizi. Mungu wetu ni moto ulao. Mungu akiamua kukurekebisha au kukukemea, mshukuru kwa huruma yake. Wapo watu wengi wamekufa katika dhambi ambazo hawakujua kwamba wamezitenda. Mpaka walipojikuta wanaingia katika kumbi za hukumu ya Mungu, ndipo dhambi zao zilipoonekana. Ni afadhali Mungu akukemee ukiwa hapa duniani, upate nafasi ya kurekebisha makosa yako kabla haujafa. Jifunze kutoka kwenye ushuhuda wangu, jifunze kutoka kwenye makosa yangu. Mungu aliniambia rudisha hiyo leso sasa. Mimi nilirudisha kesho yake. Je, kama ingetokea nimekufa siku hiyo ningemlaumu nani? Namshukuru Mungu kwa huruma yake. Baada ya mkutano nilikwenda na kurudisha ile leso. Yule mama alinishangaa akaniambia, ulinunua leso mbili na ulinilipa. Nikamwambia hapana, nilichukua leso tatu na nikalipa leso mbili. Hii hapa leso ya tatu. Yule mama akasema, Mungu mkubwa, kumbe bado kuna watu waaminifu hapa duniani. Mungu akubariki. Nilipogeuka ili niondoke, nikasikia sauti ya Mungu ikiniambia, ukifa sasa unaingia mbinguni. Kwa hiyo ndugu yangu, kama kuna madai yoyote unadaiwa, yalipe sasa wakati ungali na muda wa kuyalipa. Usiseme nitalipa wiki ijayo au kesho. Nani aliyekuambia kuwa kesho utaiona? Huwezi kujua mipango ya Mungu juu ya muda, tarehe na nyakati. Madai yote yanayokukabili yatengeneze sasa. Ezekiel 33 na mstari wa 14. Tena nimwambiapo mtu mwovu, hakika utakufa, kama akigaidi na akiacha dhambi yake na kutenda yaliyo haki. Kama mtu mwovu akirudisha rehani na kumrudishia mtu mali yake aliyomnyang'anya, akizifuata sheria za uzima, asitende uovu wowote, hakika ataishi, hata kufa. Katika dhambi zake zote alizozitenda, hata mojawapo haitakumbukwa juu yake. Ametenda yaliyo halali na haki, hakika ataishi. Waamuzi 17 na mstari wa 2. Naye akamwambia mama yake, hizo fedha 1,100 ulizonyang'anywa, ambao uliweka kiapo kwa ajili yake na kusema masikioni mwangu, tazama ninazo mimi hizo fedha, ni mimi niliyezitwaa. Mama yake akasema, mwanangu na abarikiwe na Bwana. Kabla ya kupata ile ajali iliyoniua, siku nilipatwa na nini, nilianza kwenda kwa watu waliokuwa wakinidai na kulipa madeni yote. Kiukweli sijui namna ilivyotokea, lakini rehema za Mungu juu yangu, ninakuombea wewe kwamba Mungu akuhurumie. Tunaendelea. Basi ilipofika zamu yangu, malaika aliniangalia usoni, akatabasamu na kucheka, kisha sauti kaniambia, endelea. Ukumbi wa hukumu, msamaha. Nilipotoka katika ukumbi huo wa madai, niliingia katika ukumbi mwingine wa hukumu ya Mungu ulioitwa ukumbi wa msamaha.
Katika ukumbi huu, hukumu inapomfikia mtu yeyote anasogezwa mbele ya malaika kama ilivyo katika ukumbi nyingine, na malaika atapekua dhambi kutoka kichwani hadi miguuni. Na kama kuna mtu yeyote aliyewahi kukukosea na hukumsamehe mpaka unakufa, basi dhambi zote zitaonekana katika skrini, na maanisha dhambi zote. Ndugu zangu, kama unataka kuingia mbinguni, unataka kuangalia na kukumbuka kila mtu aliyekukosea maishani mwako na kumsamehe. Haijalishi amekukosea katika ukubwa gani au kwa kiasi gani, amekukosea uaminifu namna gani. Kama unataka kuingia mbinguni, unatakiwa kumsamehe mtu huyo. Luka 23 mstari wa 34, Yesu akasema, Baba wasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Tuombe. Mtu yoyote ambaye amenikosea ninamsamehe. Ninamsamehe mume wangu aliyenikosea, namsamehe mke wangu aliyenikosea, namsamehe kaka yangu, jirani yangu, mtoto wangu, mama mkwe, mawifi. Kila mtu ninayemkumbuka na niliyemsahau ninamsamehe katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kumbuka kumtaja mtu unayemsamehe kwa jina lake unapofanya maombi haya. Unaweza kusali pia kama Yakubu alivyosali katika basi kabla ya kupata ajali. Omba kwa moyo wako wote. Kwa hiyo basi, kutokana na rehema niliyokuwa nimeipata kwa Bwana, kila ninapofika katika ukumbi wa hukumu ya Mungu, malaika ananiruhusu kuendelea na safari yangu, kwa sababu kuwa nimeshapata msamaha kamili kabla ya kufa. Unahitaji kuomba sana leo, kwa sababu hujui siku wala saa utakayokufa. Ukumbi wa hukumu, maneno ya porojo na upuuzi. Nikaangalia katika ukumbi wa hukumu ya maneno ya porojo na upuuzi. Hukumu ya Mungu katika ukumbi huu ni juu ya maneno yote ya kijingajinga, maneno ya kipumbavu, porojo zisizo za maana. Kifupi ni maneno yote yasiyompa Mungu utukufu. Watu wanaopenda kukaa kijiweni na kuongea utani ni maneno makali ya matusi. Watu wanaopenda kutukana katika mitandao ya kijamii, hukumu yao ipo katika ukumbi huu wa mahakama. Katika ukumbi huu, hukumu inapokufikia na ukaitwa mbele ya malaika wa hukumu, utasimama kati ya nguzo nne za pembe tatu, na ghafla maneno yote ya upuuzi, matusi, porojo, kashfa yataanza kutoka kinywani mwako. Utatamani kunyamaza, lakini mdomo hautaweza kunyamaza. Maneno yataendelea kumiminika kutoka mdomoni mwako. Utaongea maneno yote uliyoyaongea kabla ya kufa. Baada ya hapo utasema wewe mwenyewe, haya ndiyo maneno ya kipuuzi, kashfa, matusi na porojo ambayo nimekuwa nikiyasema tangu utotoni mpaka siku nilipokufa. Baada ya kusema maneno hayo, utaanza kutetemeka sana. Malaika wa mahali hapa hatakusemesha kitu. Maneno yote uliyokuwa ukiyaongea yatakuwa yanaonekana katika skrini, na iwapo yapo maneno ambayo uliyatubu kabla ya kufa, damu ya Yesu itakuja kuyafuta hayo maneno. Yale maneno ambayo hayakuombewa msamaha yanabaki kwenye skrini. Kama ulitubu maneno yote na hukurudia kuyasema tena baada ya kutubu, basi skrini itabakia nyeupe na utasikia sauti, endelea. Kwa upande wangu, ilipofika zamu yangu, skrini ilikuwa nyeupe kabisa. Malaika aliniruhusu moja kwa moja na sauti ikasema, endelea. Tuombe. Bwana wetu Yesu Kristo, kila neno baya ambalo limetoka mdomoni kwangu, ninaomba damu takatifu ya Yesu Kristo ilifute kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mathayo 12:36 mpaka 37. Basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalonena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu, kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Zaburi 19 na mstari wa 14. Maneno ya kinywa chako, mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana. Ukumbi wa hukumu, uwajibikaji. Mahali hapa kila tendo ovu ulilofanya ukiwa duniani utatoa hesabu yake. Kila kitu kilichokuwa kikinishangaza ni kwamba hakuna mtu atakaye kulazimisha kuongea. Utakuwa unaongea mwenyewe bila kulazimishwa na mtu. Kama ulisema uongo kuhusiana na mchungaji wako, kama ulikuwa mchawi na ukaua watoto wengi wa uchawi wako, ukaua vijana wa vyuo vikuu, kama ulivyokuwa jambazi, kama ulikuwa mfitini, utasema kila kitu. Katika ukumbi huu kuna nguzo nne na kompyuta imewekwa karibu kabisa na hizo nguzo. Unapokuwa unakiri, kompyuta itakuwa inaandika kila kitu. Ukimaliza kukiri, utasema mwenyewe kwa kinywa chako, huu ndio uovu niliotenda wakati nikiwa ninaishi duniani, na baada ya kufanya uovu nilikufa. Ukimaliza kukiri uovu wako, utaanza kutetemeka, na malaika ambaye wakati huo wote alikuwa ameinua kichwa chake kuangalia mbinguni ataangalia kompyuta na karatasi ya maneno uliyokiri itatoka. Ataangalia hiyo karatasi na karatasi itajibandika katika nguzo Kisha yeye atarudisha kichwa chake na kuangalia juu mbinguni. Wewe ambaye ulikuwa unafikiri na unakiri maneno hayo maovu, utaisogelea nguzo na kuanza kusoma kila kitu kilichoandikwa kwenye karatasi. Utapokuwa ukisoma utakuwa unaitika na kusema, ndiyo, mimi ni mtu mwovu kabisa. Ona mambo niliyofanya. Ninatisha kwa kweli. Sijui kwa nini Mungu ameniruhusu niishi miaka yote hii. Sikustahili kabisa. Nilitakiwa nife mapema, sijui nini ni mtu wa namna gani. Ikifika sehemu ambayo ulisahau kutaja uovu wako, utasema, ah, nilisahau kusema kitu hapa. Utaenda kwa malaika na kumwambia, Baba, kuna kitu nilisahau kutaka kusema. Hatimaye utamaliza kusoma kuanzia mwanzo hadi mwisho. Malaika atapunga mkono wake na karatasi litapotea. Baada ya karatasi kupotea, utaanza kuongea tena uovu wako wote kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kama kuna kitu ulikisahau, utajikuta umekikumbuka na kuunganisha katika maelezo yako. Ukishamaliza, malaika ataangalia katika kompyuta, ataupunga mkono wake na karatasi itatoka na kujibandika tena katika nguzo. Malaika ataangalia juu tena, utaendelea na kuanza kusoma, utasoma mpaka mwisho, na baada ya kumaliza utasema, ni kweli kabisa, haya ndiyo mambo maovu niliyofanya wakati nilipokuwa nikiishi duniani. Malaika hatazungumza kitu, utasikia sauti kutoka juu mbinguni, kwa matendo yote maovu uliyoyafanya ulipokuwa duniani, jihukumu mwenyewe sehemu ya kwenda. Malaika ataangalia juu mbinguni, atasema, hiyo ndiyo njia ya kwenda mbinguni? No, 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 no. Sistahili kabisa kwenda mbinguni. Utaangalia upande mwingine na kusema, he. Utamfuata malaika na kumwambia, Bwana, hii ndiyo njia inayotakiwa kupita, njia ya kwenda jehanamu. Mara tu baada ya kutamka maneno hayo, utasikia sauti ya hukumu ikisema, ondoka. Ukumbi wa hukumu, mapenzi. Nilipofika katika ukumbi wa hukumu ya Mungu juu ya mapenzi, watu wengi wanashindwa kutofautisha kati ya mapenzi na kutamani au uchu wa mapenzi. Mtu mwingine anakuwa na uchu wa mapenzi alafu anamwambia mtu nakupenda. Hayo sio mapenzi, ni uchu. Mapenzi tunayozungumzia hapa ni mapenzi ya kimungu, mapenzi matakatifu. Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu aaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yohana 13:34, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Katika ukumbi huu mtu yoyote anaingia kwenye hukumu, na kama hakuwa na upendo kama ule wa Kristo, moja kwa moja anahukumiwa kwenda jehanamu. Yesu ni mfano wa upendo kwetu sote, ni kiongozi wetu, tunatakiwa kufuata mfano wake. Maombi. Bwana Yesu, nijalie neema ya kukupenda. Nijalie neema ya kupenda kama wewe katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kufuatilia sehemu hii ya 4, na nikusii uendelee kufuatilia sehemu ya 5 ambayo inazungumzia ushuhuda wa Abraham Yakub na ghadhabu ya Mungu na kumbi 23 baada ya kufa.